Subiria.
Jamani mume wangu. Haya pilika zote hizi wapi mwenzangu?
Ni hivi mke wangu, nilikuwa sija kutaarifu. Yaani kiufupi kwamba ofisi imeniteua mimi kwenda QATAR.
QATAR?
QATAR. Hivi visiwa vya vita vita hivi.
Jamani.
Yaani nimenichanganya sana kwa sababu nimejiuliza kwa nini imekuwa ni mimi.
Baba, sio ukienda huko baba ukipigwa na risasi.
Mke wangu.
Yaani
Mwanangu acha tu. Huko kuna vita.
Yaani mume wangu hawajaona watu wote ofisini mpaka kutoe wewe uende.
Baba, kazini haupo peke yako baba.
Yaani mimi mwanangu sipilikuwa nijibu na mama yako sawa? Yaani kule ofisini ninavyokuambia mimi nashindwa kuelewa kwa nini imekuwa ni mimi. Yule bosi alipokuja akatuangalia wote akasema wewe ndo una roho ya kishujaa. Nikamwambia mimi sina roho ya kishujaa kwa muonekano mimi sina roho ya kishujaa. Akasema ni shai utaenda QATAR. Nikamwambia naacha familia yangu, naacha mke wangu, naacha watoto, naenda QATAR mke wangu sina namna. Na kipindi hiki unajua changamoto iliyokuwepo ni kwamba mimi naenda peke yangu, lakini kuna wenzangu waweza wanaenda kimakundi. Sasa hivi ni 16 watu wamepita. Bado robo, bado nusu, mpaka finali.
Baba, wangemchagua mwingine.
Mwanangu. Ndio ameniona mimi mwanangu. Na naenda QATAR mimi. Mbaki salama.
Lakini
Sasa baba, huko unatuachaje mimi na mama?
Mimi nawachia 3,000. Nawachia 3,000.
3,000 baba.
Itatosha, mama yako atapiga hesabu vizuri, mbaki na 3,000.
Mume wangu umekumbuka labda kubeba silaha?
Silaha tutazikuta huko huko QATAR. Silaha ziko QATAR.
Unazidi kunichanganya.
Mimi ndo nachanganyikiwa zaidi. Na wamesema kama itatokea bahati mbaya matokeo hayajawa mazuri, nabaki huko huko. Lakini kama itatokea matokeo mazuri, amna namna, pia nitabaki.
Jamani baba.
Mungu, sasa tutafanyaje jamani?
Vumilieni. Vumilieni.
Basi jitahidi kuwa salama kwa ajili ya familia yako mume wangu.
Na nyinyi mbaki salama.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Atarudi salama sawa? Muombe tu eh.
Naumia na wacha. Naumia na wacha.
Bye mume wangu. Basi. Atarudi salama.
Nakuja. Sijambo mama. Marhaba kwema.
Karibu shoga yangu.
Ah, mwenzetu mbona umepoa hivi?
Ah, hamna. Karibu.
We, unajua huko nje kama limetumwa.
Pole bana.
Vipi?
Safi.
Unaumwa?
Hamna, ila tu nimetoka kumsindikiza mume wangu hapo sasa hivi.
Usindikiza ameenda.
Amesema ameenda QATAR.
Ameenda?
Ameelekea QATAR.
Naomba kwanza nikae hapa maana sijakuelewa vizuri.
Oh, wewe vipi?
Nishakaa kitako. Ameenda?
Mimi nimeagana naye hapo, amesema ameelekea QATAR huko, sijui ni kuna vita.
Kata alikufanya nini sasa? Eh?
Yaani sijui kuna vita, mwenyewe nimekaa hapa namuombea tu arudi salama mume wangu.
Awe. Shoga yangu kila siku nakwambia. Masikio yako hayo na macho yako ni lini vitazibuka shoga yangu? Ukaona macho yakaona kinachoendelea huko nje. Haya. QATAR huyo mume wako kaenda kufanya nini?
Sijui ni mambo sio ya vita, sijui nini.
Aya, nisikilize mambo ya vita. Huyo mumeo mwanajeshi? Uko QATAR unako kusema wewe shoga yangu.
Ni nchi kama unavyoiona Kenya, Uganda, Brazili na zinginezo huko. Na kinachoendelea QATAR sasa hivi, kuna mashindano makubwa ya mpira. Kombe la dunia ndo linaendelea huko QATAR. Aya, mume wako ni mcheza mpira, ni kiongozi kaenda kuiwakilisha nchi. Ni nani?
Baba.
Ni nani shoga yangu, niambie?
Hamna.
Hivi wewe utakuja kuchangamka lini? Yaani uchangamke, utoke uende nje uone yanayoendelea. Sasa mumeo sikaenda QATAR. Wewe unaendelea kukaa ndani kaa utumbo. Hujui yanayoendelea huko nchi za watu na kwenye majumba ya watu. Twende nikuonyeshe QATAR. Naomba simu yangu, naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Sasa
Aya, twende QATAR shoga yangu.
ndo
Unaenda au? We njoo twende bwana we.
hebu nisubirie nakuja, sawa?
Twende bwana wewe, twende QATAR. Hey, wewe utachangamka lini?
Samia.
Kila siku umepoa wewe.
Makubwa soko hiyo kata.
Ndege, ndege ana mabawa.
Ana
Ndege, ndege ana mabawa.
mababa.
Mwache aruke ndege, mwache aruke ndege ana mabawa.
Mababa. Mwanao.
Hivi Lazizi, umeagaagaje kwanza?
Sasa hawa wewe hujui si kipindi gani? Hiki kipindi cha nani cha kombe la dunia. Nimemwambia mwanamke mimi niko QATAR.
Wewe.
Nimemwambia niko QATAR. Sasa yeye anajua QATAR ni visiwa vya vita vita. Kasimama pale geti analia, mimi nalia. Yaani yeye analia na mtoto mimi nikalia, nikasema hapa. Na nikaondoka na mabegi yote, nikasema hivi naondoka. Sio mimi begi nimeleta hivi. Nikasema mimi naondoka moja kwa moja.
Nashangaa.
Hii ndio kipindi hiki ambacho sisi wanaume hatukosi sababu za kuondoka katika nyumba.
Wewe kweli kiboko.
Kiboko mimi kifaru, afu hawa vitu nilivyokuwa navyo mimi sijai kuviona.
Mara.
Mambo unanifanyia sijai kuona. Yaani mimi nikikuangalia nikasema na uzito huu, kuna muda unakuwa kama ngedere bwana, dada huku dada kule. Hatari.
Imekula kwake safari hii.
Nipe ndege, nipe ndege, nipe ndege.
Ndege, ndege ana mabawa.
Ana mabawa.
Hebu subiri, subiri kwanza kidogo.
Fungulia, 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 sikiza, wasikize watu.
Karibu. Nani tena tunataka kufanya yetu?
Nenda, nenda. Mtaingia tena huko ndani vipi na wewe? Nenda kule.
Sasa si hebu subiri hapo hapo kwanza.
Ambia mtu karibu aje huko ndani.
Jamani, watu tuna kazi zetu mjini hapa.
Hiyo ndo QATAR sasa, subiri wachezaji wenyewe.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba.
Tunamuulizia Messi.
Messi? Messi huyu wa Ulaya ndo mjua mimi kwenye kombe la dunia au kuna Messi mwingine wa Bongo hii?
Huyo huyo. Kuna mkaka kaingia humu ndani ndo tunamtaka.
Mimi sijamuona jamani huyo Messi.
We mama wewe. Kuna mkaka hivi mfupi ana pua ndefu kaingia humu ndani, au tuingie tumtafute wenyewe, si ndio?
Jamani. Messi huyu huyu, mimi mbona simjui huyo Messi?
Mwanao. Mwanao.
Dani.
Mbona kawia?
Yaani huku nje kuna makubwa. Naona watu wanaulizia Messi.
Mwanao, mbona unakawia sasa kunipa huduma vipi?
Yaani mimi mwenyewe naona mambo yananidodea.
Mbona kimya jamani mwanao?
Maana si hao wamekuja hao wanamuulizia nani hiyo Messi.
Mimi nakudodea vipi sasa? Messi anakaumu.
Eti Messi anakaa humu.
Vipi?
Nilimwambia yupo Messi.
Sasa mimi sijaelewa Messi vipi yani?
Yaani hao wamekuja wanasema wanamtaka Messi.
Suzy.
Jamani.
Unajua yani hao naona hao nani Argentina washakufa.
Vipi tena?
Hao ndio Saudi Arabia.
Jamani.
Hiyo wewe mwanaume yani hivi wewe
Jamani msiniumizie mtu jamani.
Mwanaume, hivi mwanaume hapa ndio kata
mwanaume wa aina gani?
Jamani.
sio? Hivi unakosa kitu gani? Na wewe mama mtu mzima huna haya, mimi si unanizaa wewe. Wewe mama hapa sio kata, naenda huku Tanzania na nitakurudia wewe wakati. Hebu twende huko.
Nenda Tanzania naye.
Jamani.
Shika adabu mama unanizaa wewe.
Kwenda muone huko.
Hebu shika adabu.
Hivi nyinyi mna matatizo gani?
Twende nyumbani.
Mwanaume anapigwa namna hiyo nyinyi?
Wewe sio kitu gani? Wewe mwanaume huna huruma wewe. Unatoka nyumbani na 3000 alafu